Talent hapa nchini Kenya zipo. Tuanze taarifa yetu ya siku ya kwanza, ambapo moja kwa moja katika mashindano makubwa ya hadhi yake, mashindano haya ya mkondo wa Kenya, The Magical Kenyan Open, kuanzia hapo kesho, vile vibabe kutoka nchi tofauti duniani wanakuja hapa nchini Kenya kung'ang'ania katika mchezo ule wa gofu utakaoanza kesho na kuchukua takriban siku 3. Sasa hapa nchini Kenya kuna bwana mmoja ambaye ameshamiri katika mashindano ya kitaifa majuzi, ameshamiri katika mashindano ya kimataifa, ana experience kubwa sana, ni Dismas Indiza. Hebu tumsikie, je, anategemea kufanya vipi, amejiandaa kwa kiasi gani katika mashindano kuanzia hapo kesho? Amefanya mahojiano na Moses Wahisi, tuwasikilize.
Safari Tour ukakuwa champion. Tunatarajia nini katika hii edition ya Magical Kenya Open?
Siwezi kusema chochote kwa sababu juu hii Muthaiga tumezoea, naweza sema mashabiki wenye wanatarajia mazuri na watuombee kwa sababu juu tutafanya mzuri, kwa hatuwezi kusubaa ama tuwezi fanya kama imekataa itakataa, kama imekubali itakubali, kwa sababu juu golf sio kitu unaweza sema ati kesho nimecheza hii, leo nacheza hii. Sasa leo unaweza cheza score zingine, kesho unaweza cheza score zingine, sababu huwezi sema ati mimi na ndio nacheza 10 under leo, kesho nacheza 10 under ingine. Unajua inafika mahali alafu anabadilisha mashimo, mashimo mahali zitaenda huwezi jua. Sasa na unasema kama Wakenya pia wametutarajia mazuri hivi, sasa tutafurahia tena, tena sitafurahia kama mchezo wetu ikikubali. Yeah.
Unatarajia nini kwa sababu tumechange golf park because last time ilikuwa ni Karen, this time round tumekuja Muthaiga. Pengine tofauti ya Karen na Muthaiga kwako kama mchezaji unaweza sema iko vipi?
Karen ilikuwa ni kiwanja ni rahisi, lakini sasa ile bahati hauna bahati yote, sasa ndio unaona unasikia umemiss cut. Sasa ukimiss sasa Wakenya wenzangu ama wenzangu wanasema ah, ulifanya nini, kitu gani ulifanya? Wakati hiyo sasa inasema bahati ni mbaya kwako. Kwa sababu Kenya Open hata hapa Muthaiga nimemake cut mara mingi, hata huko Karen nimemake mara mingi. Sasa nasema ukicheza siku mbaya, ikikuwa siku mbaya kwako, basi unatarajia tena mwaka ingine. Lakini sasa kiwanja wameandaa kiwanja mzuri, wameandaa kila kitu yote mzuri. Tunaombea tu kwa sababu kama sisi bila tunaangalia, natarajia kama tukipata masponsa wazuri watusaidie kwa hii mchezo hizi, kwa sababu hii mchezo itakuwa ni kuja tu bila sponsor. Kuja bila sponsor unapatikana unakuwa mtu bure.
Pengine Wakenya kwa jumla, utawaambia ujumbe wenu utakuwa nini tukienda katika hizi games?
Ujumbe ni kusema lazima tukuwe na watu wenye wanaweza kuwa nyuma. Kama sasa kama hii bila walikuja karibu karibu hivyo, hiyo ni kusema watasupport tu, lakini sasa naomba tu wasituone vibaya, wasiseme sisi tunacheza vibaya. Sisi tunacheza tu kama hawa. Saa ingine wengine watatoka huko tena, watu wote hawata make, wengine watamiss warudi nyumbani. Kama mtu ametoka Amerika, UK, yuko kutoka wapi, atamiss arudi, na mwenye huko Kenya ukimiss huko nyumbani, sasa utakuwa ume lose kila kitu, lakini at least hata umepata support ama sponsor amekusaidia hapo, unaonekana hata ukienda kwa hata siku ya ama kesho ingine ama kesho kutwa hii utakuwa na uja kwako na kitu fulani kwa mfuko, utaweza kuja ujiendelee na hii kampuni kama hii Safari Tour tena. Sasa
Asante sana na tunakutakia kila la heri. Wa Kenya najua watakuwa na kusupport sana.
asante, hata mimi nimeshukuru.
Haya, sawa sawa. Na sasa tunaingia moja kwa moja katika ule mradi wa Vision 2030, baadhi ya miradi ambayo imewekwa hapa nchini Kenya tofauti, lakini pia upande wa michezo tuna ahadi zetu. Sasa baadhi ya wachezaji waliitwa na wakatoa vilio vyao wakisema ni mambo gani, mahitaji gani wanataka wafanyiwe ndio michezo yetu imarike, iboreke, hata upande wa vipato, upande wa viwanja na mambo mengine. Tusikie baadhi ya mapendekezo kutoka kwa wachezaji na washikadau wa michezo hapa nchini Kenya kuhusiana na ule mpango wa Vision 2030.
So our ambition as Kenya Vision 2030 is to realize the value of sports, and we are doing this by saying let us support the professionals. This whole Kenya Magical 2022 is about these gentlemen. You and I are not going to be playing. We are all going to come to watch these people playing. They should be paid appropriately. That's all we are saying. And this is the future. The future is about unlocking and realizing the value of sports in Kenya. And we're starting with golf as an example, because golf is able to put our brand in front of 500 million people. So commercial and marketing directors in this country, whether in the private sector or the public sector, I'm talking to you today. For Kenya Vision 2030, we are applying taxpayers' funds very, very carefully.
And we are giving the players who have won through the Safari Tour and they've qualified to play the Magical Kenya Open, 200,000 shillings for logistical support. Logistical support, taxis, hotels, paying your caddy, balls, shoes, clothes, whatever else you may need to be comfortable to play the Open, 200,000 shillings.
Aya, sasa tunaingia katika ile kamati ya kitaifa ya hapa nchini Kenya inayosimamia masuala ya Olimpiki na hata katika sekta zingine za michezo. Kamati hiyo ikiongozwa na Paul Tergat pamoja na gavana wa kaunti ya Nairobi Ann Kananu pia aliungana na jopo hilo walipokuwa.